Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Bwana, rehema na msamani juu yako. Wakati mwingine tumeachilia shetani kuzitawala ndoa zetu, na ndio maana Mungu ndoa zimekuwa za maumivu, zenye uchungu, zilizojaa majuto. Hakuna ile amani ambayo wewe ulitarajia kutoka kwenye ndoa. Ninaomba rehema Bwana, pale ambapo mwanamume au mwanamke amefanyika kuwa lango la kuvunja au kuharibu au kuleta malumbano na matatizo katika ndoa yake, Mungu ninakusihi ukamsamee, ukamwoshe, ukamtakase kwa damu yako takatifu, damu yenye nguvu, damu ya thamani, damu inayoosha na kuondoa taka zote. Ikapite sasa Bwana, ikaachilie neema yako katikati ya mioyo, nafsi, akili, fahamu ambazo Bwana zimepata majeraha kwa namna moja au kwa namna nyingine. Katika jina la Yesu tunamkemea yule adui anayekamata na kuharibu ndoa, roho za kichawi zinazotupwa kwenye ndoa tunapiga na kuharibu kwa jina la Yesu. Kila mtu anayeingilia ndoa ya mtu Bwana, tunaenda kinyume kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaomba nguvu yako katika ndoa, tunaomba upendo wa agape, tunaomba upendo wako kutoka kwako mwenyewe. Nenda kamshike yule mama, mshike yule baba, mshike yule kijana Bwana, akapate kuwa Mungu wa baraka katikati ya familia yake, kuwa baraka, kuwa kiongozi, kuwa kinga katika jina la Yesu. Asiwe sababu ya kuvunja ndoa yake. Mungu, weka hekima na maarifa ya kukucha wewe katika hizo ndoa. Saidia watoto wako Bwana, ili Mungu akafurahie katika ndoa ulizotuitia Bwana, katika jina la Yesu. Yule mwanamke aliyepigwa na maumivu, Mungu nenda kampe amani. Yule mwanamume aliyeumia, Baba nenda kampe amani, kawape tena kupendana, kawape kusameana, kawape kuishi pamoja tena, kawape nguvu mpya tena, regesha upendo wa mwanzo. Ziko ndoa ambazo ziko ICU zinakaribia kuharibika kabisa. Oh Mungu, unaweza kuondoa hapo alipo Bwana, kuondoa mafarakano, kuondoa maugomvi, kuondoa maneno magumu machungu yanayoleta maumivu. Unaweza Bwana Yesu. Naachilia damu ya Yesu katikati ya hizo ndoa, naachilia damu ya Yesu katikati ya hiyo miji. Endelea kuwapa kipato watoto wako Bwana, ili wakapate kuishi maisha ya furaha. Mungu, bariki biashara zao, bariki kazi zao, bariki kazi za mashambani, bariki za mifugo, bariki za viwandani, bariki walioajiriwa, wawezeshe kupanda viwango, wasaidie Bwana Yesu ili waweze kufurahia hizo ndoa. Mungu, kuongoza viwango vyao vya kupata fedha Bwana, vya kupata mapato Bwana, katika jina la Yesu. Na kila adui anayesimama ili kuharibu nyumba, tunapiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunawatenga na roho zote ambazo adui amekusudia. Tunakataa mauti katika hizo nyumba, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Walinde Bwana, wafunike na nguvu yako Bwana itembee na kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na wote tuseme amen.
Amen.
Mungu awabariki. Amen.